Sprout again.
Itachipuka tena.
It was cut, it dried, but it will sprout again.
Ilikatwa, ikakauka, lakini itachipuka tena.
He says, and the tender branch,
Anasema na matawi yake iliyonyauka, matawi yake dhaifu, miti ina matawi.
the tender branch, now trees have got trees, trees have got branches. Like this is a branch, eh?
Kama hiyo ni tawi moja.
Let's use this to illustrate.
Hebu acha tueleze kutumia hii.
This is a branch. I can say this was also a branch.
Hili ni tawi. Hii pia ilikuwa nyingine.
And he says that even the branches which are tender.
Na anasema kwamba hata matawi yake ambayo ni dhaifu.
Now when we talk of tender, this can be a tree.
Tukiongea kuhusu dhaifu, hii inaweza kuwa ni mti na bado iko sawa.
It is fresh. It was just removed from the soil.
Imeng'olewa tu saa hizi kutoka kwa ardhi.
Sindio?
Kweli?
This was just removed from the soil.
Imeng'olewa tu sasa hivi.
Now I want you to understand that this one which has just been removed from the soil
Nataka uelewe kwamba hii ambayo imeng'olewa tu sasa hivi
has got what is called tender branches.
bado matawi yake ni dhaifu.
Some branches over here are tender.
Mengine bado ni madogo.
They are weak.
Ni madhaifu, ni madhaifu.
And when a tree has got weak branches, they can be easily plucked off.
Na mti ukiwa na matawi dhaifu yanaweza kang'olewa kwa urahisi.
Someone can walk and knock them and they get shed off because the branches are tender.
Mtu anaweza tembea na agonge na yanang'oka tu, yanaanguka sababu matawi yake ni dhaifu.
Branches which are strong are not easily removable from a tree.
Matawi yenye nguvu hauwezi ukang'oa kwa urahisi kutoka kwa mti.
Ogalo, isn't that so?
Ogalo, si ni kweli?
But a branch which is tender, soft, is always weak.
Lakini matawi ambayo ni dhaifu, nyororo, huwa ni dhaifu.
Now, Job says that there is hope even for a weak branch.
Ayubu anasema kuna tumaini hata kwa matawi dhaifu.
The branch is not strong.
Hilo tawi halina nguvu,
The branch has no security.
halina uwezo,
The branch has no stability.
halina udhibiti.
The branch has no strength to take care of itself.
Hilo tawi halina nguvu ya kujitunza.
But Job says, even for that weak branch, there is still hope.
Ayubu anasema hata kwa hilo tawi dhaifu bado kuna tumaini.
Bwana Yesu asifiwe sana. You know, we have people who say, I'm weak.
Amen. Tuna watu husema mimi ni mdhaifu, mimi ni mdhaifu, siwezi fanya lolote.
I'm weak. I can't do anything. There are people, when they were getting married, their mothers were asking, so this one, can this one even do anything?
Walipokuwa wakioa wengine, mama zao walikuwa wanauliza, huyu atafanya lolote kweli?
This one is so weak.
Huyu ni mdhaifu,
This one can't even fetch water from the river.
huyu hawezi enda hata mtoni kuleta maji.
Personally, when I was growing up, I've grown up to this level, and I know nothing about shamba work.
Mimi nilipokuwa nikikua, nimekuwa hadi kiwango hiki na sijui kazi yoyote ya shamba.
Not because people were not going to the shamba, but every time when people were going to the shamba, my mother used to argue that I'm a weak boy.
Sio sababu watu wako wanaenda shambani, lakini watu wakienda shambani, mama yangu alikuwa anasema kwamba mimi ni mdhaifu, kijana mdhaifu, wewe ni mdhaifu, kwamba tukienda na wewe
You are so weak, such that if we go with you, you will give the rest some oil.
utafanya wengine wawe wadhaifu.
So wengine wataanza kuzembea kwa sababu wewe hautakuwa unafanya anything.
So others will start being lazy because you won't be doing anything.
Sasa mimi kazi yenye nilipewa ni kukaa nyumbani, alafu tunangoja saa 4.
So the job I was given was to stay home, and then you wait around 10.
Kazi yangu ni kubeba uji nikiwapelekea wenye wako shambani.
And my job was just taking them uji, those who were in the farm.
So all my growing time life, I grew up when people were doing it, but I was not doing it.
Wakati wangu wote nikikua, ilikuwa watu wakitenda kazi na mimi sitendi.
But I thank God, nowadays I'm very powerful.
Lakini nashukuru Mungu, siku hizi nina nguvu sana.
Very powerful.
Siku hizi nina nguvu.
When I arrive, they feel my presence.
Nikifika wanahisi nimefika.
I don't know how to do any shamba work, but when I arrive,
Sijui kufanya kazi ya shamba, lakini nikifika nimefika.
I have arrived. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Job is saying, as weak as you look in the eyes of people, as wobbling as you seem in the eyes of people, even in that business, in that family, as weak as you are, there is still hope.
Ayubu anasema vile unaonekana mdhaifu machoni pa watu, unatingika tingika, wanakuona hivyo mbele ya watu, hata kwa hiyo biashara, katika hiyo jamii, jinsi ulivyo mdhaifu, bado kuna tumaini.
Blessed be the name of Jesus.
Jina la Bwana litukuzwe.
So I don't walk like I'm weak.
Kwa hivyo usitembee kama mtu mdhaifu.
After all, the Bible says, let the weak say, I am strong.
Maandiko yanasema wacha wadhaifu waseme nina nguvu,
I have hope because the Bible says, let the weak say, I am strong.
nina tumaini, sababu maandiko yanasema wadhaifu waseme nina nguvu.
So I have got hope because the Bible says, the strength of God is made manifest in
Kwa hivyo nina tumaini, maana maandiko yanasema nguvu ya Mungu inadhihirishwa. Haleluya!
the strength of God is made manifest in my weakness.
Nguvu ya Mungu inadhihirishwa katika Udhaifu wangu.
So my weakness is the strength.
Kwa hivyo udhaifu wangu ndiyo nguvu ya Mungu.
Very good.
Vizuri sana.
Blessed be the name of Jesus.
Jina la Bwana litukuzwe.
There is hope for a tree with tender branches.
Kuna tumaini kwa mti ulio na matawi dhaifu.
I have tender branches.
Matawi yangu ni dhaifu.
People think I'm useless.
Watu wanadhani sina faida.
People think I am weak.
Watu wanadhani mimi mnyonge.
People think I can't make it.
Watu wanadhani siwezi.
People think I will die.
Watu wanadhani nitakufa.
But in my state of weakness, there is hope for me.
Lakini katika hali yangu ya udhaifu kuna tumaini kwa ajili yangu.
Hallelujah.
Haleluya.
There's hope.
Kuna tumaini.
That is why we allow our children to come with us.
Ndio sababu tunaruhusu watoto wetu waje nasi.
Because as weak as they look,
Maana vile wanaonekana wadhaifu,
as tender as they look, as immature as they look,
wanavyoonekana wadogo, vile wanaonekana hawajakomaa,
there is hope for them.
kuna tumaini kwao. Haleluya.
There is hope for them.
Kuna tumaini kwao.
That is why Vicky is here.
Ndio sababu Viki yako hapa, vile alivyo mdogo, mdhaifu vile anaonekana,
As young as she is, as weak as she looks, she may not do the things you can do.
anaweza shindwa kufanya zile wewe unaweza,
But in her condition of being weak, in her situation of being tender, there is hope for her.
lakini katika hali yake ya udhaifu, katika hali yake ya kuwa mchanga, kuna tumaini kwake.
Pigia Yesu makofi kama unasikia hiyo maneno.
Hallelujah. Big up for the Lord. Hallelujah.
There's hope.
Kuna tumaini.
Amen.
Amen.
There is hope.
Kuna tumaini.
So you can be cut.
Kwa hivyo unaweza katwa, unaweza ukaondolewa, unaweza tolewa, unaweza pigwa teke, unaweza itwa majina, unaweza fukuzwa, utolewe kwenye shina lako.
You can be excommunicated. You can be removed. You can be kicked. You can be called names. You can be chased away. Cut from your stem. But as much as you are cut, there can be hope for a cut tree.
Lakini ulipokatwa hivyo, bado panaweza kuwa na tumaini kwa mti uliokatwa.
There can be hope for a cut tree.
Unaweza kuwa na tumaini kwa mti uliokatwa.
Glory to God.
Utukufu kwa Bwana.
Let us continue.
Wacha tuendelee.
Verse 8.
8.
He says, though the root can wax old.
Anasema ingawaje mizizi yake inaweza ikazeeka.
Now this is the root.
Hizi ndio mizizi.
This one is the root, right?
Hizo ndio mizizi.
This is the root.
Si hizi ndio mizizi?
So it is through the root that a plant absorbs water from the ground.
Ni kupitia mizizi ndio mti huwa unavuruta maji kutoka chini, kutoka kwa mchanga.
And it is the water through the vascular bundle tissues.
Na ni hiyo maji kupitia hizo tissues zake.
And in the vascular bundle, we have the phloem and the xylem.
Na katika hizo vascular bundles kuna phloem na xylem.
Now they are in charge of water coming from the root
Hizo ndio kazi yao. Zinachukua maji inayotoka kwa mizizi, inafanya mti uwe na rangi yake ya kijani kibichi na uwe fresh na uwe
to make the plant green and fresh and strong. Now the root
mzizi wake unaweza zeeka.
can be old. Are you getting that?
Unaelewa?
The root can be old.
Mzizi unaweza zeeka.
That is why Uhuru came over and said, as from today, if you know you are 58 years and above, you are not allowed to be in charge because we assume that your immunity is low, so you are vulnerable to COVID-19, so we want you to be home.
Ndio sababu Uhuru alikuja akasema ukiwa miaka 58 kwenda juu unaweza hali yako ya kustabili, hali yako ya kustahimili virusi vya ugonjwa wa corona unaweza kuwa chini, kwa hivyo mkae nyumbani.
Stahimili virusi vya ugonjwa wa corona. Mkae nyumbani ili msipewe.
So that you don't get infected.
But what does the Bible say?
Biblia inasema nini?
The root can be old.
Mzizi unaweza zeeka.
I like what I'm talking about.
Mzizi unaweza zeeka. Nafurahia kile nasema.
The root can be what?
Mzizi unaweza kuwaje?
Old.
Unaweza zeeka.
I want the president to watch this.
Nataka rais aweze kuona hii.
The root can be old.
Mzizi unaweza zeeka.
Now, we assume that what is old
Tunafikiria kwamba kilichozeeka hakiwezi kuzaa matunda.
cannot bear fruit. What is old cannot bring water.
Kilichozeeka hakiwezi leta maji.
What is old cannot bring nutrients.
Kilichozeeka hakiwezi kuleta chemichemi.
What is old cannot make the plant to be nutritious.
Kilichozeeka hakiwezi kustahimili mmea.
But the Bible says that there is hope even for an old root.
Lakini maandiko yanasema kuna tumaini hata kwa mizizi iliyozeeka.
I'm saying today, even if the root becomes old,
Nasema leo, hata mzizi ukizeeka, ndio
you are not useless.
wewe hujakosa maana.
Even if the root becomes old, you are not useless.
Hata mzizi uzeeke, haujakosa maana.
You are not a non-entity.
Wewe sio mtu ambaye hana faida.
You are not good for nothing.
Wewe sio mtu bure.
Hallelujah.
Haleluya.
They say, where the elders
Wanasema Wazee walipo,
hapaharibikangi jambo.
nothing goes wrong.
Blessed be the name of Jesus.
Jina la Bwana litukuzwe.
And the Bible says, let the older women teach the young ones how to honor God with their husbands.
Na maandiko yanasema wacha wanawake waliozeeka wafunze wale wadogo jinsi ya kumtukuza Mungu kwa waume wao.
So there is hope for the old.
Kwa hivyo kuna tumaini kwa wale wazee.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
We cannot excommunicate them.
Hatuwezi tukawaondoa,
We have them together with us.
kuwa nao pamoja nasi, sababu kutoka kwao watatuelekeza, kutoka kwao wana ujuzi, kutoka kwao kuna hekima, kutoka kwao watatuongoza, kutoka kwao watatushauri.
Because from them there is direction. From them there is experience. From them there is wisdom. From them there is guidance. From them there is counseling. There is hope.
Tumaini.
Church, there is hope
Kanisa, kuna tumaini
for the old.
kwa wazee.
Mama Bob, there is hope.
Mama Bob, kuna tumaini.
I'm saying there is hope.
Nasema kuna tumaini.
I'm saying, Sister Ruth, there is hope.
Nasema Dada Ruth, kuna tumaini.
There is hope.
Kuna tumaini.
Being old does not stop God from functioning.
Kuzeeka haifanyi Mungu akose kutenda kazi.
Age does not stop God from operating.
Miaka haizuii Mungu kutenda.
Age does not stop God from doing what he wanted to do.
Miaka haizuii Mungu kutenda kile alitaka kufanya.
And that is why he gave Sarah a baby after menopause.
Na ndio sababu akampa Sara mwana baada ya kupita miaka ya kuzaa.
Age is not a number.
Miaka sio nambari.
There is hope for the old.
Kuna tumaini kwa wazee, kwa sababu hata mizizi ikizeeka.
Because even if the roots grow old, get what Job says.
Sikia kile Ayubu anasema,
In the earth,
ulimwenguni
they have hope.
kuna tumaini.
They have hope.
Kuna tumaini.
Your children are looking for you.
Watoto wako wanakutazama, mume wako anakutazama, mke wako anakutazama, wajukuu wako wanakutazama,
Your husband is looking for you. Your wife is looking for you. Your grandchildren are looking for you. Your great-grandchildren are looking for you.
vitukuu vyako wanakutazama.
You are not dying. Use the other mic.
Haufi, haufi, hautaoza.
You are not dying. You are not decomposing. Your destiny is not getting cut short.
Hatima yako haikatiki.
We still need you.
Bado twakuhitaji,
And we still need you strong as you are.
na twakuhitaji ukiwa na nguvu hivyo ulivyo.
David one day said that I am like a young man.
Daudi akasema siku moja, mimi ni kama kijana.
Why?
Kwa nini?
The Lord renews our strength,
Mungu anafanya nguvu zetu upya,
not for us to be liabilities, but for us to be productive in the things of the kingdom.
sio ili tuweze kuwa watu ambao wanategemea wengine, lakini ili tuweze kuzalisha katika vitu vya ufalme.
Blessed be the name of Jesus.
Jina la Bwana litukuzwe.
So there is hope.
Kwa hivyo kuna tumaini.
Number 4,
La nne,
even if the stalk
hata shina lake likifa
dies in the ground, even if the stalk
chini ya ardhi, hata shina lake likifa
dies in the ground,
katika chini ya ardhi.
what does that mean?
Hiyo inamaanisha nini?
It's now talking about death.
Naongea kuhusu kifo.
It is dead.
Ni kifo imekufa, biashara imekufa,
The business is dead. The marriage is dying.
ndoa inakufa,
The family is dying.
jamii inakufa,
Your relationship with people is decomposing.
uhusiano wako na watu unaoza.
There's hope
Kuna tumaini
that the stump can be dead.
kwamba shina inaweza kufa.
I thank God that there is hope even for a dead stump.
Nashukuru Mungu kwamba kuna tumaini hata kwa shina iliyokufa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
There is hope even for a dead stump.
Kuna tumaini hata kwa shina iliyokufa.
If you are here and you have begun dying, I prophesy you to wake up in the name of Jesus.
Ukiwa hapa na umeanza kufa, basi natabiri ufufuke.
I prophesy, I prophesy, begin to wake up in the name of Jesus.
Natabiri anza kuamka katika jina la Yesu.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
You are not dying because there is hope even for a dead stump.
Haufi sababu kuna tumaini hata kwa shina lililokufa.
There's hope.
Kuna tumaini.
You know, Pastor, mimi nafilisikanga tu, naanzanga na zinaisha tu, sijui cha kufanya, amware.
Ndio mchungaji, I just get broke. Naanza, if I start, I don't know what. Nina wasiwasi.
Wacha zako wewe.
Leave that.
Wacha zako.
Leave that.
There's hope.
Kuna tumaini.
Even in death there is hope.
Hata kwa kifo kuna tumaini.
And that is why Jesus comes 4 days after Lazarus is in the tomb.
Ndio sababu Yesu anakuja siku 4 baada ya Lazaro kuzikwa.
The day Lazarus was sick, Jesus was told, but he did nothing.
Siku ambayo Lazaro alikuwa mgonjwa, Yesu aliambiwa na hakufanya lolote.
He continued preaching.
Aliendelea kuhubiri.
But 4 Lazarus is in the tomb is when he says, let us go and raise Lazarus.
Lakini siku 4 Lazaro kwenye kaburi, ndipo anasema sasa twendeni, alafu tumfufue Lazaro.
Why?
Kwa nini?
Clement, there is hope even for a dead thing.
Clementina, kuna tumaini hata kwa kilichokufa.
Dead. Do you know what is dead?
Kilichokufa. Unajua kilichokufa?
What is dead does not breathe.
Kilichokufa hakipumui.
Kitu yenye imekufa, hata kama alikuwa mtu anapenda wasichana,
Something that is dead. Even if he was a man who loved ladies,
anapenda wasichana type zote.
loves all kinds of ladies.
Unajua kuna wenye wanapenda wasichana type zote.
You know there are others who love all kinds of ladies.
Hakuna mwenye anapita atulie.
There's none who will pass and he'll just stay still.
Hey, I normally call it an allergy called scatiosis.
Huwa anaita ni ugonjwa inaitwa scatiosis.
Akiona any type of skirt, anafuata.
When he sees any kind of skirt, he just follows.
Figure 8, 16, 32, figure 4, slender, tall, thin, fat, brown, black.
Figure 8, 16, 32, figure 4, mkonde, mrefu, mwembamba, mnono, mweupe, mweusi.
Unajua kuna watu black wenye ukisimamisha hivi upepete hivi vinawaka kama makaa.
The people were so dark that even if you just pepeta them like this, they just light up.
Wenye wanaweka makeup, wenye hawaweki makeup, yeye wote
They put makeup. Those without makeup. To him, all of them.
akikufa, if a type, such a type of man dies, alafu apelekwe mochari, amelala, alafu uende Mombasa ulete wale wasafi wenye wako na figa zote, mwambie mzee, nimekuletea 10 best wenye ulikuwa unapenda sana, nimekuletea.
When he dies, mtu kama huyo akifa, and then he's taken to the morgue, lies there. And then you go to Mombasa and bring those beautiful ones with all those figures. Tell him, hey man, I brought 10 good ones. The ones you liked most. I brought them for you. Just there.
Bwana, nimekuletea.
Wake up. I brought them. Just there. Quiet.
Dead.
Kufa.
Amen.
Amen.
That is what the Bible means when it's talking about a dead thing.
Hiyo ndo maandiko yanamaanisha kusema kitu kilichokufa.
A dead thing.
Kilichokufa.
But also in that situation, the Bible says there is hope.
Na katika hali hiyo, maandiko yanasema kuna tumaini.
There is hope.
Kuna tumaini.
Hata kama watu wameshakukulia.
Even if people have
I've cried you.
oh.
Mpaka wakasema wewe umeisha.
And they say you're finished.
Mambo yako yameisha.
Yours is finished.
Hakuna tumaini.
There's no hope.
Hakuna kabisa.
There's no hope completely.
Wewe unaenda kukufa.
You're going to die.
The Bible is still very clear.
Maandiko bado yanasema dhahiri.
Some you will add a little bass here. The Bible is still very easy. Just boost it, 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 just boost it somewhere there.
Maandiko bado yanaeleza
Thank you.
hapo hapo, sawa.
Amen.
Amen.
The Bible says even in that state, you are not dead.
Maandiko yanasema katika hali hiyo haujakufa.
That marriage is not dead.
Hiyo ndoa haijakufa.
That family is not dead.
Hiyo jamii haijakufa.
Even if you are to do KCPE,
Hata kama ulikuwa ufanye mtihani wa darasa la 8, Devi,
Devi, even if you are to do KCPE,
hata kama ulikuwa ufanye mtihani wa darasa la 8,
and Magoha said it is next year,
Magoha aseme ni mwaka ujao.
relax.
Tulia.
Say, I'm happy.
Sema nina furaha.
I am happy because 2021 will come.
Nina furaha. Sababu 2021 itakuja na ikija,
And when it comes, nitatwanga hiyo exam.
I'll do my best in that exam.
My ambitions to go to high school is not dead.
Shauku yangu ya kutaka kwenda chuo cha shule ya upili haijakufa.
Secondary
Secondary
is not dead.
haijakufa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So there are four things I want you to learn today.
Kuna manne mambo ambayo ningependa ujifunze leo.
Number one, it can be cut down.
Ya kwanza, inaweza ikakatwa, lakini bado kuna tumaini.
There is still hope. Number two, it can have tender branches.
Ya pili, inaweza kuwa na majani madhaifu,
It will still have hope.
bado ina tumaini.
Number three, it can have old roots.
Tatu, inaweza kuwa na mizizi iliyozeeka, mizizi hiyo mzee bado itatenda kazi.
Those old roots will still function. Number four, it can have a stalk which is dead.
Ya nne, inaweza kuwa na shina lililokufa,
In that dead stump, it has hope.
na katika hiyo shina iliyokufa bado ina tumaini.
So me, when you meet me walking in town, I walk boldly.
Kwa hivyo ukinipata nikitembea mjini, natembea kwa ujasiri, natembea nikiwa na ujasiri zaidi, natembea kwa herufi kubwa kubwa.
I walk confidently. I walk in capital letters. I sing, I worship the Lord.
Nasema namwabudu Bwana, namsifu Bwana, namtukuza Bwana, sababu nina tumaini.
I praise the Lord. I appreciate the Lord. Because I have hope. I have hope.
Nina tumaini.
Even If I don't have money, I have hope.
Hata kama sina fedha, ninatumaini.
Even if I don't have good clothes, I have hope.
Hata kama sina nguo nzuri, ninatumaini.
As I sleep at night, I have hope I will wake up in the morning.
Nikilala usiku, ninatumaini asubuhi nitaamka.
I am hopeful. I don't have school fee, but I am hopeful that I will have
Ninatumaini. Sina school fees, lakini ninatumaini kwamba nitakuwa nayo.
hope.
Tumaini.
Tell your neighbor, have hope.
Mwambie jirani kuwa na tumaini.
Turn to the other neighbor and tell the other neighbor, have hope.
Geukia jirani huyu mwingine mwambie kuwa na tumaini.
Kuna watu hata wakiamka hawezi kunawisha uso.
There are people when they wake up they can't even wash their faces.
Vile alilala mate imekuja mpaka kwa shingo huku. Hakuna hope.
The way they slept with saliva even up to the neck. No hope.
Hata unapata ameamka asubuhi, anaenda wapi? Anaenda kununua mkate na ako na slippers huku red huku blue. Hana hope.
He wakes up going to the shop with slippers with different colors.
Umewahi kuona mtu mwenye hana hope?
No hope. Have you seen a hopeless person?
Hata hii nywele ya kuchukua tu kichanu na kuchana achani.
Even the hair can't be combed.
Hakuna hope.
No hope.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
We are not raising a hopeless church.
Hatuinui watu ama tukuzi watu wamekosa tumaini.
Tunataka watu wenye unaweza kuamka asubuhi, umenawa uso vizuri, umepaka mafuta, umebrush meno.
We want people who wake up early in the morning, they wash their faces, they brush their teeth.
Watu wenye wako na hope wana brush meno.
People with hope brush their teeth.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Una brush meno.
You brush your teeth.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise God.
Because uko na hope utakutana na waheshimiwa wengine. Wapendwa, kuweni na hope.
Because you are hopeful you'll meet VIPs.
Hope attracts good things.
Tumaini inavuta vitu vizuri.
Dress well. Wakati hii ya corona.
Vaa vizuri. This corona period, I'm a preacher.
Unajua mimi ni mhubiri. Hii wakati ya corona kazi yetu ilifungwa.
This period of corona, our job was closed.
Ilifungwa.
It was closed.
Mimi navaa tu suti.
So I put on suits and I come to town.
Nakuja tao. And I'm a man of God. Corona itaisha kama nimezishinda.
Mimi ni mtumishi wa Mungu. When corona will come to an end after I've defeated it.
Na si unaona hiyo hope yangu ya kukuanga msafi na kubeba Biblia, ninasema mimi ni mtumishi, imefanya mko hapa leo.
And don't you see my hope has caused you to be here today?
Mbona nisisikie amina mzuri?
Why don't you say a good amen?
Hiyo hope yangu ya kubeba Biblia yangu na kukuja ndio imewaleta hapa.
My hope of carrying my Bible every day is the one that has brought you here.
Mungu aliona roho yangu akasema, mtumishi wangu ako na tumaini ya kuhubiria watu wangu.
The Lord saw my heart. And he said, my servant is hopeful to preach to my people.
Wacha nifungue hii maneno wapate nafasi ya kuwahubiria.
Let me open the churches so that we can get a chance to preach to them.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wake up in the morning, brush your teeth, wash your face, apply oil, chapa marashi kwa makwapa, vaa vizuri, tembea in capital letters, tembea in capital letters.
Amka asubuhi. Sugua meno yako. Osha uso. Paka mafuta. Yes, put deodorant. Put on well. And walk in capital letters. Walk in capital letters.
Wakati unaendelea kutembea, utakutana na baraka zako.
When you are walking, you will meet your blessings.
Tell your neighbor, have hope.
Ambia jirani kuwa na tumaini.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Acha kutembea kana kwamba umenyeshewa.
Stop walking like someone who's rained on.
Hatujanyeshewa, tuko na tumaini.
We haven't been rained on. We have hope.
Hata kama nilikunywa chai yenye haina sukari,
Even if I took tea without sugar,
kwa hiyo nyumba lazima utapata ile juala ya sukari.
in that house there must be a small polythene of sugar.
Sio ni hope?
That's hope.
Sio ni hope?
That's hope.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hiyo ni tumaini.
That's hope.
Hata kama hakuna supu, wewe ni mboga kila siku tu.
Even if there's no soup, it's vegetable every day.
Kwa hiyo nyumba
In that house,
utapata hot pots more than 3.
you'll find more than 3 hot pots.
Sio ni hope?
That is hope.
Moja inaweza kuwa ya nyama, ingine ya samaki, ingine ya kuku.
One will be for meat, another one for fish, another one for chicken.
Sio ni supu?
That is soup.
I have hope.
Nina tumaini.
Come on church, I have hope.
Kanisa, mimi nina tumaini.
Hope inakaa hivyo.
Tumaini inafanana hivyo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hope inakaa hivyo.
Hope looks like that.
Wacha tukutane na wewe kana kwamba unaenda kwa ofisi fulani.
Let's meet with you like us, like you're going to an office.
Pastor, unajua nisha tarmac miaka mingi.
You know, Pastor, I've tarmacked for so long.
You look like tarmacking.
So unakaa kama mtu ametarmac wewe.
Anza kutoka hapo.
Start leaving that place.
Vaa vizuri.
Put on well.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Pastor, mimi mniombee tu nipate bibi.
Pastor, just pray for me to get a wife.
Watu hawapatangi bibi kama wamevaa t-shirt ya Obado na slippers ya Kala. Hawapatangi bibi hivyo.
People don't get wives by putting on t-shirts for Obado and campaign t-shirts and slippers.
Si Mungu ataleta tu.
And the Lord will just provide.
Wapendwa, aletangi hivyo.
Brethren, He doesn't bring that way.
Osha hiyo suti yako yenye uko nayo, kuja nayo church, wacha wadada waone uko na suti.
Wash that suit you have. Come with it to church. Let the lady see you have a suit.
Sema amen pia by force.
Say amen by force.
Amen.
Amen.
Kupata bumzee imenishinda.
Getting a husband is too hard for me.
Msimame na mimi
Stand with me.
eti msimame na mimi katika maombi.
Stand with me in prayers.
Msimame na mimi katika maombi.
Stand with me in prayers to get a husband.
Osha uso msafi.
Wash your face clean.
Tafuta hata kama ni wig weka.
Look for a wig if you can't plait.
Kwa sababu huyo ndugu anasema mimi nataka mwenye anajua kuweka hata wig.
Because that brother will say, I want one who knows how to put on a wig.
Wacha apate already umemwekea hiyo wig.
Let him find you with that wig.
Hiyo ndio hope.
That is hope.
Ng'ato be winjo gima wuoyo.
Je, mnanisikia?
Hiyo ndio inaitwa nini?
That is hope.
Hope. Wacha ikupate kama unaenda.
Let it find you going on.
Mimi mniombee tu nikuwe na pesa mingi.
Just pray for me to have a lot of money.
Nataka nikuwe bilionea.
I want to be a millionaire.
Na huna wallet.
And you don't have a wallet.
Hauna.
You don't have a wallet.
Kwanza nunua wallet.
Buy a wallet first.
Ndipo wallet itaona vile uko na hope ya kupata pesa.
And then the wallet will see you have a hope of getting money.
Lakini siku hizi nani nawafundisha?
Nowadays I teach you.
Pigia Yesu makofi mazuri.
A big hand to the Lord.
There is hope.
Hiyo ni tumaini.
I want to finish, brethren.
Nataka nimalize wapendwa.
There is hope.
Kuna tumaini.
Hata ukiingia kwa hospitali,
Even if you enter hospital, be hopeful.
kuwa na hope. Eti nitatoka ha?
I'll leave this place.
Ingia hapo kama unajua Nyasaye utatoka.
Go there, Nyasaye, knowing you'll come back well.
Utatoka.
You'll leave that place well.
Yaani ingia kama unajua mimi natoka.
Just go there knowing I'll leave this place.
Hata ukilala kwa hiyo kitanda itajua si yako.
Even if you lie on that bed, the bed will know you don't belong there.
Hope.
Tumaini.
Waswahili wakasema ganga ganga ya mganga huleta tumaini.
Ganga ganga ya mganga brings hope.
What does it mean?
Namaanisha nini?
Mganga akiingia na hizo vitu zake chafu,
When the witch doctor comes with those dirty things,
unaanza tu kujua achangu.
you just start knowing I'm well. I'm recovered.
Hajafanya kitu, ameingia tu na hizo vitu zake chafu chafu.
He hasn't done anything. He's coming with those dirty, dirty things.
Ndio maana ya ganga ganga ya mganga huleta tumaini.
That is the meaning of that saying. Tumaini.
Ukitukaribisha kwako juu uko na shida
When you welcome us to your place because you have a problem, and I've come in.
na umeona nimeingia, haleluya, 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 haleluya.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Kuwa na hope, shida yangu imefanya nini? Imeisha.
Have hope that this problem of mine is finished.
That is what I'm talking about.
Naongea kuhusu jambo kama hilo.
Yaani amani ameingia kwangu.
A man has come to my house.
Nyaka mapepo moko mane fuyore machiegni ka gidhi.
Hata hayo mapepo yote yalikuwa yanasambaa yameenda.
They are gone.
Yameenda.
Sing a song and say, when you see me dance, I dance like a winner man.
Mwimbaji akaimba. Ukiona ninacheza, ninacheza kama mshindi.
When you see me sing, I sing like a winner man.
Ukiona ninaimba, naimba kama mshindi.
Sio. When you see me sing, I sing like a winner. You are not a winner.
Unaimba na wewe ni mdhaifu, wewe sio mshindi.
You are not a winner.
Wewe sio mshindi.
Winners sing and dance joyously.
Washindi wanaimba na wanacheza kwa furaha.
Glory to God.
Utukufu kwa Bwana.
I am leaving this door today with hope.
Natoka mlango hii leo nikiwa na tumaini.
Let me read one last scripture, then I finish.
Wacha nisome ya mwisho alafu nimalize.
I've seen my dad.